Ni lazima kwanza tuwe na ilmu kwa chochote tunachokifanya. Ndo Muhammad Abdul Wahhab Allah mrehemu ametunga kitabu kinaitwa Wajibul Abdi Nahwa Awamiri Rabbi. Wajibul Abd Nahwa Awamiri Rabb, wajibu wa mja kwa yale maamrisho ya Allah. Kabla haujatekeleza maamrisho ya Allah kuna mambo saba watakiwa uwe nayo. Ni mambo yapi hayo? Kwanza ni elimu, lazima watu uwe nao. Elimu ndio kitu cha kwanza kabla hujafanya kitu chochote. Sisi ni ummatu iqra. Kitu cha kwanza kilichoteremshwa kwa Mtume Muhammad ni iqra, soma. Kabla hujafanya, Muadh ibn Jabal anasema fal'amalu tabi'un lil'ilmi, amali inafuata elimu, bimaana kinachofuatwa ni kilichotangulia. Kwa hivyo elimu ndiyo itangulie kisha amali ifuatie. Lakini leo tulipokosa elimu tulijiua sisi wenyewe, tukajikaranga na mafuta yetu. Ndio Ibn al-Qayyim akasema aljahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani fi at-tarkibi muttafiqani nassun min al-kitabi au min sunnatin wa tabibu dhaka alimun rabbani. Ujinga ni maradhi yenye kuua, na ni wangapi wamekufa kwa sababu ya ujinga? Tiba yake ni dawa mbili pekee, kwa Qur'an ama Sunna, hiyo ndio tiba. Lakini Waislamu, ukijua dawa ya magonjwa yako ishatosheleza wewe kutibika na magonjwa yako. Mara nyingine dawa yaweza kuongezea maradhi. Ni lazima ujue zile dozi utazimezaje, kwa muda gani. Tabibu dhak alimu rabban, daktari wa hayo na hizo dozi ni msomi mchaji Mungu. Lakini leo tuko na wasomi waachaji Mungu, wamemweka Mungu kando. Tuko na wasomi ambao kwamba subhana malik al-Quddus, kwa sababu waeneze tabia njema kwa watu, wao ndio wafundisha watu tabia mbovu, na ni lazima haya tuyabainishe. Kwa hivyo ni lazima elimu ya mtu imwongezee hofu yake kwa Mola wake na aweze kumtii Allah na kuwa na tabia njema. Kullama zada al-abdu li rabbih a'raf kana minhu akhwaf, kila mja akizidi kumjua Mola wake ndo anazidi kumwogopa zaidi Mola wake. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam kila baada salatu al-fajri ilikuwa akiomba dua na kusema Allahumma inni as'aluka ilman. Kuna elimu ambayo kwamba si nafi, ni elimu ambayo kwamba iko na madhara. Ilman nafi. Angalia, kabla kuomba hayo mengine rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala, aliomba ilman nafi, kwa sababu ukiwa na elimu yenye manufaa utaweza kutofautisha riziki mbovu na mzuri. Leo twala riziki mbovu hatujui maskini. Ukiwa na elimu yenye manufaa utaweza kufanya matendo yenye kukubaliwa kwa Allah tabaraka wa taala. Bali Allah mwenyewe akamwamrisha Mtume Muhammad na kumwambia waqur rabbi zidni ilma. Anasema Ibn Hajar, anasema Ibn Sufyan ibn Uyayna kuwa lam ya'mur Allahu nabiyahu an yazdada min shay'in illa min talabi al-ilm. Allah kumwamrisha mtume wake kutaka ziada ya kitu isipokuwa elimu. Na siku zote ukihitajia ziada ya kitu ni kuwa kile kitu unacho japo kichache, ndio kamwambia Mungu niongezee. Kwa hiyo ikiwa unacho sema niongezewe, ikiwa hauna sema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala.